Anafaa atumikie wale wako opposition, wale wageni waliokuja kwa serikali, anafaa watumikie kama naibu wa rais, kama naibu wa rais.
Manake ile ni nyumba ya naibu wa rais wa Kenya, sio headquarters za UDA.
Na ile ni nyumba ya naibu wa rais, si headquarter ya UDA. Kwa hivyo unapowakosoa wale, kumbuka pia wewe kuna mahali pia hujatenda wema.
Kwani deputy president anafanya siasa za UDA pale katika nyumba ya deputy president?
Oh.
Hata amesema sasa bado hajaanza kampeni.
Hajaanza kampeni, yeye amesema wazi mbele ya runinga na Wakenya wote kwamba hajaanza hata kampeni.
Kwa hivyo unapovalisha kofia, unapofanya hizo vitu zote zinafaa zifanyiwe kwa headquarters ya chama. Sijasema asifanye hiyo, nimesema tu pale ile ni nyumba ya kiserikali. Mtu wowote, Mkenya yoyote mwenye ana shida, yule anaye hajui kwa masuala ya chama. Unajua kuna Wakenya wengine hawataki kusikia hata hizi machama, hawataki kusikia Jubilee, hawataki kusikia UDA, hawataki kusikia ODM.
Ni kweli? Ndio.
Hao ni Wakenya tu wanataka kutumikiwa.
Ndio.
Wataenda wapi? Maana ukifika pale kwa mlango, kwanza unaangaliwa na sura mbili. Wewe umekuwa ukiongea vibaya kuhusu naibu wa rais, wewe kwanza ni mbaya sana, tunaweza kukupiga kwanza wewe sana, maana wewe hukubaliani na nini?
Sera zake.
Yeah. Na sera zake zishabadilika, si sera zile walianza nayo serikali ya Jubilee. Sera yake ni sera tofauti, ni sera ya wheelbarrow ya wale wako sasa kwa mrengo wake. Sasa hiyo si sera tulianza mwaka wa 2013. Hiyo ni sera tofauti.
Kwa hiyo yeye lakini pia anaweza kusema kwamba anafanya hivi katika capacity yake kama Mkenya wa kawaida, kama Mkenya tu na sio kama deputy president.
Basi ndio nimesema
Ndio.
ako na right ya kufanya hiyo, lakini katika headquarter ya
UDA,
Gala pale ni
nyumba ya naibu wa rais wa Kenya.
yeye akitoka kuwa Mungu akimjalia awe rais ama ajalie yule atakayekuwa rais, naibu wake atakuja kuishi pale, si ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Alafu
Mheshimiwa, nimeona sana mmetembea kwa
Azimio la Umoja kesho Ijumaa, utakwenda kama waziri ama utakwenda kama Beatrice Elachi?
Naenda kama Beatrice Elachi, Mkenya anayepewa ako na haki kama Wakenya wale wengine kuhakikisha ameona Kenya inaelekea wapi.
Ndio.
Na sababu yangu, manake watu watauliza, mbona yeye anamsupport sana Prime Minister.
Ndio. Ndio.
Mawili tu. Mimi namwangalia Prime Minister ni mzee mmoja katika hii nchi, baba, na ndio maana tunamuitaga baba.
Ndio. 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 Ndio.
Kumbuka baba yule tuliita wa mwisho alikuwa Moi.
Ndio.
Wajua hivyo?
Ndio.
Wakati wa Kibaki, Baba Moi.
Kweli, Baba Moi, ndio. Kweli.
Na baba akakubali tu watu kumuita baba.
Baba, ndio.
Lakini la muhimu ni kwamba hatutakuwa tuking'eng'ana na baba ninapotafuta tenda ya kuuza mayai, ninapotafuta tenda ya kuuza avocado, ninapotafuta tenda ya kuuza, ninapotafuta shamba. Sitakuwa katika mabishano hayo. Yeye ametulia, hajakuwa na tamaa. Tumemjua hiyo miaka, si mtu wa hiyo matamaa, na katika umri wake hana hiyo tamaa. Lakini ndugu zangu wa upande kule ni tenderpreneurs, wanangojea kuingia serikali. Mahali tumeizamishia ndio tutaenda kuizamishia zaidi, maana hao ndio watakuwa ndio wanatuambia kaa bottom, sisi tuko up, ya kwamba mimi ndio mwenye mayai, wewe unapoleta kreti yako mimi nitaamua itauzwa pesa ngapi, uniuzie mimi na mimi nitafute pa kuuza, maana hautakuwa na pa kuuza. Yeye kwanza atakuja aseme hii mashule yote, university zote lazima mnunue mayai yangu, mfanye hiyo. Mabishano ndio tunasema sisi tunataka rais mwenye kama ni ukweli anakuja kurevive Kenya, awache Mkenya ule SME afanye biashara. Wewe Mungu amekujalia kuanzia miaka ile ulioanza kukua ndani ya serikali mpaka wa leo, jamani, hufai kubishana na raia yule anajisaidia kujileta juu. Na sisi tunasema tunataka mtu ambaye kwanza hatakuja kuangalia wewe kwanza ulinipitaje kuwa tajiri hivi, kwanza nitakugonga vipi ndio urudi chini ndio niwe juu yako. Ama yule mtu amekuja anataka kuwa kama familia ya Kenyatta, anataka kuwa familia ya Moi. Wale walianza kitambo. Kenya ya saa hii watu wako wengi, haiwezekani. Lakini wewe uko katika hiyo msafara mbio sana.
Wewe utatuzamisha. Wewe kwanza tumekupatia, umekuwa ndani, umetuzamisha, na bado unatukuja unatudanganya tu, watupaka hapa, watuambia aha, leo hii tutafanya hivi, tutafanya hivi, na wewe ukiwa ndani ulifanya mengine.
Aya, tunarudi muda mfupi ujao.